Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo ambaye tunaenda kusikia neno la Bwana. Karibuni sana, Mungu wa amani wabariki na watende mema. Kwa hivyo tutaomba kwa sababu ya neno. Baba wa mbinguni, ninakushukuru asubuhi ya leo kwa ajili ya matendo yako mema na kwa ajili ya vile ulivyo mwaminifu. Sifa zote na heshima zikakurudie ukiwa mbinguni. Tazama wakati Baba tunapoenda kusikia neno lako, ninaomba Roho wako ambaye ni msaidizi na ni kiongozi akanisaidie, akatusaidie Baba wale wanayesikia hili ni neno lako wakiwa katika nyumba yako na wakiwa katika mitandao ya kijamii. Mungu wabariki, Mungu watende mema katika jina la Yesu. Ninaomba neema na rehema yako kaweze kuwa juu, nami nitakushukuru na kuliinua jina lako. Siwezi pasipo neema yako. Ninaomba Roho wako akanisaidie. Ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini. Amen. Kwa hivyo leo tunaenda kusikia neno la Bwana, tunaenda kujifundisha kuhusu kumkataa Mungu. Wakati unapokataa Mungu katika mawazo yako na katika maisha yako, wakati unapomkataa Mungu naye anakukataa. Wakati umekataa Mungu katika mawazo yako ama katika maisha yako, Bwana naye anakukataa, maana umekataa kuongoze, naye atakukataa na atakuacha. Kwa hivyo tutaangalia neno la Bwana katika kitabu cha Warumi, Romans 1 kuanzia mstari wake wa 28. Hivyo ningeomba tukaweze kusomewa.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia pole pole.
Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao.
Kama walivyokataa Mungu katika fahamu zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ukikataa Mungu katika fahamu yako, maandiko yanasema kama walivyokataa Mungu katika fahamu zao.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa,
Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Maandiko yanatuambia kama walivyokataa Mungu katika mawazo yao na katika akili zao, Mungu naye akawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Wakati unapokataa Mungu, wakati unapokataa Mungu katika mawazo yako na katika maisha yako, anakuacha ufuate mawazo yako, anakuacha ufuate akili zako. Maandiko yanasema akawaacha wafuate akili zao zisizofaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu katika mawazo yake kama ana Mungu anakuwa na mawazo ambayo hayafai, anakuwa na mawazo ambayo hayastahili, maana yanakuwa ni mawazo yanayowaza mambo maovu, ni mawazo yanayowaza vitu visivyofaa, na maandiko yanasema akawaacha wafuate akili zao zisizofaa.
wayafanye yasiyowapasa.
Ya wafanye yasiyowapasa. Wakati unapofuata mawazo yako, wakati unapojifuata vile unavyofikiria, ukifikiria uovu, Mungu naye akawaacha wafuate mambo yao yasiyofaa. Ukifuata mambo unayoyawaza ukiwa hujaongozwa na Mungu, ukiwa hujaongozwa na Roho wa Mungu, utakuwa na mawazo yasiyofaa, na mawazo yasiyofaa ni mawazo ambayo hayapaswi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tukawaze mawazo yanayotokana na Mungu, tupatie Mungu nafasi katika roho zetu, katika mawazo yetu, katika yote tunayatenda, ili Mungu akatuelekeze kwa mambo yanayofaa ama mambo yanayostahili. Mtu mwenyewe njia zake zinakuwa potofu, lakini akiwa na Mungu anamwelekeza na anamjalia neema ya kutembea katika pendo lake. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa mwingine.
Wamejawa na udhalimu wa kila namna.
Wamejawa na udhalimu wa kila namna. Mtu akiwa yaongozwa na Mungu anakuwa na udhalimu wa kila namna. Wanakuwa na udhalimu wa mambo yasiyofaa, maana hawana Mungu ndani yao, hawana Roho wa Mungu ndani yao, kwa hivyo wanakuwa na udhalimu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani?
Amen.
Hawayapatia Mungu mawazo na roho zao aweze kuzitawala ama aweze kuwafundisha na
Uovu na tamaa na mbaya na ubaya.
uovu na tamaa na ubaya. Ukiona roho ya uovu, ya tamaa na ya ubaya, hiyo inatokana na mtu ambaye ameachwa na Mungu. Ile hiyo inakuwa ni tamaa ambaye ya mtu ambaye haongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikataa Mungu katika mawazo yako, akikukataa unaanza kuwaza uovu, unaanza kuwaza mambo yasiyofaa, maana Mungu amekuacha.
Wamejawa na husuda na uuaji.
Wamejawa na ushuhuda na wamejawa na uuaji. Wakati unapoona mtu anawazia mtu mawazo mabaya ya kumuua, anawazia mawazo mabaya ya kumtenda mambo maovu, Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakuwa katika mawazo yake amemwasi Mungu. Katika mawazo yake anafuata njia zake mwenyewe, zinakuambia huyu hapaswi kuishi, huyu ananisumbua, huyu amenifanyia. Kwa hivyo unawaza mawazo mabaya ya kuua wengine. Hata katika dunia hii unapoona hata watu wakiua wengine, ni kwa sababu wamemwacha Mungu katika mawazo yao. Kwa hiyo mawazo ya mwili yatakuonyesha huyu kama amekupinga kisiasa, huyu amekupinga kwa njia moja ama nyingine, anapaswa kufa. Maana mawazo ya umwili hayawezi yakakuelekeza kwa vitu vizuri, yatakuelekeza kwa mambo yasiyofaa, mambo maovu. Ni kwa nini mtu anapangia mwingine kumuua mwenzake? Ni kwa sababu ana Mungu katika mawazo yake. Amemkataa Mungu amuongoze. Kwa hivyo Mungu ukikataa kuongoze, utakuta uko na unyama ambaye ni wa kiwango cha juu. Utasikia uko na uovu ambaye ni wa kiwango cha juu. Unasikia huyu hapaswi kuishi. Unakaa kama wewe utakaa hapa duniani milele. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hata ukipangia wengine kukufa, hata wewe siku moja tu utaenda. Usione kama utakaa hapa duniani milele. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda. Maana hata wale watu wameua watu sana, hata wao walikufa. Kwa hivyo ni kwa sababu ya kukataa Mungu. Hata ukipata cheo gani uone kana kwamba utashuka, utashuka na kaburi ni ile ile tu. Hata ukiwa na dhahabu ni ile ile tu. Ndiposa inapaswa mawazo yako na roho yako iongozwe na Mungu, ili kusiwa na uovu katika roho yako. Uovu unaingia wakati mtu amefuata mawazo yake mwenyewe. Maana kama umekataa Mungu, roho wa Mungu akuongoze, umwili utakuongoza, mawazo yako yatakuongoza. Na maandiko yametuambia hapo juu, niliwaacha wafuate mawazo yao yasiyofaa. Kwa hivyo mawazo ya mwanadamu yakitolewa Mungu yanakuwa ni kitu ambacho hakifai. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni njia ambayo haifai. Ni kwa sababu gani? Umemkataa Mungu, naye Mungu anakukataa. Na Mungu akiondoka, yale mawazo utawaza yatakuwa maovu, yatakuwa ya uwaji, yatakuwa ya ushuhuda, yatakuwa ni mambo yasiyostahili.
Watu na fitina na hadaa. Watu wa nia mbaya, wenye kusengenya.
Fitina na nia mbaya na watu wenye kusengenya. Unakuta watu kazi yao ni kusengenya. Unakuta watu njia zao ni mbaya. Ni kwa sababu waliacha Mungu. Mungu naye akawakataa, akawaachilia wafanye mambo ambayo yanayotokana na mawazo yao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari kuachwa na Mungu. Sauli alipoachwa na Mungu aliweza kuangamia, maana Mungu aliondoka. Kwa hivyo akaacha Sauli. Mfalme hana Mungu. Kwa hivyo akaweza kuua Daudi. Kila anapokwenda anasema huyu hataishi. Ni kwa sababu Mungu alimwacha. Akaanza kuwaza mawazo mabaya. Anasema huyu Daudi hataishi, huyu Daudi nitamuua. Mfalme anakimbizana na Daudi ili amuue, kwa sababu alimkataa Mungu. Mungu alipoondoka akaachwa na roho ya unyama, akaachwa na roho ya uaji, akaachwa na roho ya mambo ya fitina, akaachwa na mambo yasiyofaa, maana alikataa Mungu ambaye anaelekeza watu katika mawazo yanayofaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tumtumikie Mungu, ni vizuri tukubali Mungu katika mawazo yetu na katika roho zetu, ili tunapotembea tukatembee katika pendo la Mungu. Ni kwa sababu gani watu wanaishi katika nyumba ya Mungu na wanafanya mambo yasiyofaa? Ni kwa sababu ya kukataa kuongozwa na Mungu. Unasikia watu wako kanisani, unakuta wanaenda kwa wachawi, unakuta wanaenda kwa waganga. Ni kwa sababu gani? Wamemwacha Mungu katika mawazo yao, Mungu naye akawaacha. Unakuta watu wanatumikia miungu miwili. Mtu ako kanisani ananyenyekea, pande ingine unamkuta kwa wachawi na waganga. Ni kwa sababu mawazo yake amemwacha Mungu. Kwa hivyo anaona msaada wake utatoka kwa ufalme wa giza, naye akifanya hivyo Mungu anamwacha, anakuwa mtu wa kawaida, anakuwa ni mtu tu anayeonekana mwili, lakini ndani ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya kukataa Mungu katika nafsi yako, katika mawazo yako na katika roho yako. Mungu naye anakuacha, anakuacha utembee katika njia zako ambazo ni njia zisizofaa.
Wenye kusingizia,
Wenye kusingizia, watu wanasingizia watu wengine mambo mabaya, watu wanasingizia watu wengine vitu visivyofaa. Ni kwa sababu wameacha Mungu katika roho zao na katika mawazo yao.
wenye kumchukia Mungu,
Wenye kumchukia Mungu, watu wanakuwa na roho ya kumchukia Mungu. Unaweza kuwa unasema namchukia Mungu namna gani, lakini kila kitendo unachokitenda kinaonyesha wewe unampenda Mungu ama unamchukia. Hauwezi ukampenda, hauwezi kusema unampenda Mungu na ilihali waamini Mungu. Hiyo haiwezekani. Lazima kama unampenda Mungu utembee katika pendo la Mungu na katika neno la Mungu na umwamini katika maisha yako. Lakini kama unatembea ukisema na unampenda, lakini mawazo yako hayako kwake, unakuwa ni mdomo tu, mwokovu kwa mdomo, lakini roho yako inamchukia kwa sababu ya yale unayeyafanya. Kwa hivyo ni vizuri tukatembee katika Mungu na tumpende Mungu, naye atatuokoa na neema yake itatutosha.
wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao,
Wenye ujeuri, wenye kupanga mambo mabaya na watu wenye sio tii wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia hiyo.
wenye jeuri, wenye kutakabari,
Wenye ujeuri, wenye kutakabali,
wenye majivuno,
wenye majivuno, roho ya kujivuna. Unakuta mtu ako na kiburi, kujivuna. Hiyo inatokana na roho ya mwili.
wenye kutunga mabaya,
Watu wanaketi, wanapanga mambo mabaya, wanasema huyu tutafanya hivi, huyu tutamaliza, huyu tutaenda hivi na hivi. Ni watu ambao wamemkataa Mungu katika mawazo yao na katika roho zao.
wasiowatii wazazi wao,
Wasiotii wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wamekuwa katika kiwango za kutotii wazazi wao, au wametoka, au watu wameharibu mawasiliano yao na Mungu. Kwa hivyo hata wazazi wanashindwa kuwatii. Kwa sababu gani? Walikataa Mungu katika mawazo yao na katika roho zao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawaacha. Sasa wanakuwa ni watu hata wasikilizi wazazi, wasiotii wazazi, wanakuwa ni watu wakaidi. Ukiona unakataa kutii wazazi wako, ukiona umejawa na roho ya kuona wazazi wako kama ndugu yako ama kama mtu wa rika lako, ujua umepotea. Hata ukiwa namna gani, hata ukiwa kiongozi wa aina gani, ukikataa kutii wazazi, ukikataa kuheshimu wazazi, wewe ushapotea. Hauwezi ukasema unampenda Mungu na unachukia wazazi wako, hauwatii wazazi wako, hauwaheshimu wazazi wako. Hiyo umepotea, ni kujidanganya, unajidanganya. Hauwezi ukainuka upite wazazi wako, hata ukiwa president, hata ukiwa nani. Wazazi wako ni wazazi wako na lazima uwatii. Na uwe na heshima kwa wazazi. Kile kimepoteza kizazi ni kuwa watu wamekosa adabu, watu wameshindwa kuheshimu wazazi, watu wameshindwa kujua wazazi ndio ni wao Mungu alidhamini kuwaleta duniani. Kwa hivyo unamuongelesha vile unataka, na ukimuongelesha vile unataka, wewe ushapotea. Ushapotea. Maana maandiko yanasema atukanaye baba yake ama mama yake kufa na afe. Kwa hivyo hakuna kitu chochote ama jambo lolote unaweza kulifanya kinyume na wazazi wako ufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Ama useme tutakuja utumishi wa Mungu tuvunje kila baba yako amesema. Hiyo tunakudanganya. Labda mzazi akiwa hako, lakini akiwa hai, ni yeye anaweza kukubariki, ni yeye anaweza kuondoa yale maneno alinena juu ya anga yako. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wengine wanashindwa kuelewa mamlaka ya watumishi wa Mungu na mamlaka ya wazazi. Kwa hivyo ukitriti mzazi wako vibaya, hata ukienda kwa nani, hiyo laana ama yale amenena, labda yeye mwenyewe ayaondoe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Mzazi amedhaminiwa na Mungu. Mzazi amepewa nafasi na Mungu kubwa sana katika maisha ya mwanadamu ambaye amemleta hapa duniani. Kwa hivyo ni lazima tumtii na tunyenyekee. Roho zetu siwe ni za kutii, roho zetu siwe ni za kunyenyekea kwa wazazi. Usibisane na wazazi kama watu wa rika lako. Mzazi anaponena uwe na adabu, maana chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Bwana Yesu asifiwe. Nimemaliza.
Wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano.
Wasio na adabu, wenye kuvunja maagano. Kile Mungu amenena katika maandiko unakivunja, umevunja agano la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu amesema tuwatii wazazi, wewe unakataa, unavunja agano la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unakataa Mungu naye anakukataa uende katika njia zako zisizofaa. Kwa hivyo ni vizuri tumtii Mungu na tutembee katika njia zake ambazo zinastahili.
Wasiopenda jamaa zao.
Wasiopenda jamaa zao, unakuta mtu hata jamaa zao anawachukia, hataki kuwaona. Mnachocheana mali tu, mnaoana, mnapelekana kotini.
mnachukiana kwa sababu ya mali ya dunia ambayo mtaacha hapa? Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri mtu ambaye ako na Mungu kupenda watu wao. Mungu ni upendo na ni lazima tupendane. Watu wanaweza kuwa hamuelewani kwa kimawazo, lakini hiyo haifanyi mchukiane wala mshindwe kupendana. Upendo ni wa Mungu, na usidanganyike ati unaweza kuwa unawachukia watu na unampenda Mungu, maana Mungu ni upendo na chuki haiko katika mipangilio ya Mungu. Kwa hivyo unawezaje kuwa kwa Mungu na uko na chuki? Unaweza kuwa aje kwa Mungu na upendi kuona ndugu zako? Hiyo haiwezekani. Watu wa jamii yako wewe hutaki kuwaona, hiyo haiwezekani. Kwa Mungu hiyo haiwezekani. Maana Mungu ni upendo na ni lazima uwapende hata wasiopendeka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Yesu akawaambia, mtu akikutendea mabaya wewe mtendee mazuri, maana ubaya unashindwa na uzuri. Lakini kama utakuwa na ubaya, ndugu yako akutendee mabaya na wewe mtendee, nyinyi mmeenda draw na hamko katika programu ya Mungu. Kwa sababu gani? Mungu ni upendo. Yule anayekutendea mabaya, wewe mtendee mazuri, ili ule ubaya wake ukaweze kushinda kupitia mambo mazuri.
Wasio na rehema,
Wasio na rehema. Ukikuta watu hawana rehema, roho ya Mungu ako ndani yao, ashaondoka, wamemkataa Mungu. Kuwa na rehema, kuwa na huruma, kuwa na upendo, hicho ndicho Mungu anataka sisi wa Kristo tufanye, ili tukaweze kutenda pendo lake na tukaweze kwenda katika njia inayostahili. Maliza. Maliza.
ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao hayo wameyastahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema vizuri, hao watendaye haya mambo mabaya wamekubaliana na mauti, ama wamekubali mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo roho ya ubaya inaleta mauti, roho ya chuki inaleta mauti. Kwa hivyo ukitenda mambo yasiyofaa, unakubaliana na hiyo roho iweze kukutawala na iweze kukuua. Maana ni nini? Ni kwa sababu umekubaliana na hiyo roho, na hiyo roho itakutawala na itakuua. Kwa hivyo ni vizuri tumpende Mungu, mawazo yetu yakaongozwa na Mungu, naye Mungu atamani atatubariki na atatutenda mema. Watu wakiongozwa na Mungu, hautaona watu wakiuana, hautaona watu wakitenda mabaya. Mtu anapata kwa ukubwa tu anakuwa wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kupangia watu wengine mabaya, nao wakiwapangia, roho ya mauti pia inaandamana na wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Wamemkataa Mungu, Mungu akawakataa, akawacha wafuate njia zao mbaya, na hizo njia zao mbaya zinaleta mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu amani awabariki, Mungu amani awatende mema. Ni vizuri ukamkubali Yesu ili akaweze kukuongoza. Ni vizuri ukamkubali Yesu naye akaweze kukuelekeza maisha yako, ukamtumikia Mungu maisha yako, ukampatie Yesu nafasi akaweze kukutawala, naye Mungu amani atapokea sifa akiwa mbinguni. Kama hujaokoka, ulikuwa unawaza mawazo mabaya, ulikuwa unasikia ukiwa na unyama, ulikuwa unasikia unachukia ndugu zako, ulikuwa unasikia unachukia wafanyikazi mnaofanya kazi na wao, ulikuwa unachukia watu. Hata mtu akikutendea kajambo kadogo tu umembeba katika maisha yako yote. Ni vizuri umkubali Yesu akuokoe, umkubali Yesu akuongoze, na akuelekeze katika pendo lake. Kwa hivyo ni vizuri mkubali Yesu. Kumkubali Yesu ni kukubali wewe umemtenda dhambi na unatubu dhambi na unaomba Mungu msamaha. Kwa hivyo kama unataka kumkubali Yesu, rudia ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu na makosa. Nisamehe dhambi zangu na unisamehe na makosa. Nivute jina langu katika kitabu cha mauti, uandike jina langu katika kitabu za uzima. Nimekukubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu, ukanielekeza katika mawazo yangu, katika roho yangu, na nielekeze katika maisha yangu, na nitakutumikia, na nikupitia jina la Yesu ninaokoka na kuamini. Amen. Kwa hivyo enda kanisa inayomwabudu Mungu kwa roho na kweli, ili ukaweze kumtumikia Mungu, ili ukaweze kuelekezwa na Mungu katika mawazo yako. Kwa hivyo ni vizuri ukaombe, ni vizuri ukatumikia Mungu katika kuabudu na katika kusoma neno lake, ili akaweze kukuelekeza. Na wewe ulio mgonjwa, mimi Bwana Yesu akuponye. Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, ili tukaweze kuokolewa, ili tukaweze kuponyeka. Kama wewe ni mgonjwa, mimi Bwana Yesu akuponye, mimi Bwana Yesu akuokoe. Tunapoomba lako tu ni waamini, naye Bwana atakutendea popote ulipo na atakutenda mema. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru. Nasema ni asante kwa ajili ya walio nyumba hii. Asante kwa ajili ya kila mmoja anayesikia injili hii. Mungu kambariki na ukamtende mema. Bwana, tunakuomba rehema yako na nguvu zako zikatawala katika roho zetu na katika mawazo yetu, ili Baba tukaweze kuwaza mambo yanayostahili, ili tukaweze kuwaza mambo yanayostahili pendo lako Mungu. Bwana, tuelekeze na neema yako ikatutoshe. Baba, ninaomba kwa ajili ya aliyo mgonjwa. Baba, ninatangaza uponyaji. Kila roho ya magonjwa ninaikataa. Kila roho ya chuki Baba ya uovu ninakataa. Kila mipango yote ya uovu kinyume na watoto wako Bwana, ninainuka kinyume na hiyo roho na kuiharibu hadi kuzimu kwa jina la Yesu. Ninatangaza kupitia mapigo yako msalabani tumepona, Mungu wa Israeli. Ndiposa ninatangaza uponyaji, ndiposa ninatangaza kuwekwa huru kwa watu wako. Mungu kawaweke huru, Mungu kawapiganie, Mungu kawanenee, na jina lako litaabudiwa, litapewa sifa na heshima ukiwa mbinguni. Ninatangaza uponyaji, natangaza kuwekwa huru. Aliyekuwa hawezi, ninatangaza nguvu mpya. Aliyekuwa mdhaifu, ninatangaza nguvu. Aliyekuwa ameonewa na adui, ninatangaza kuwekwa huru kwake katika jina la Yesu. Natangaza kufungulishwa kwa watu wa Mungu. Mungu kawafungue, Mungu kawaweke huru katika jina la Baba, jina la Mwana, katika jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba kushukuru hata na kuamini. Mungu awaweke huru, Mungu awabariki na akawatende mema katika jina la Yesu. Hivyo karibuni sana katika ibada. Tunaanzia saa 4. Mungu wa amani akawabariki na akawatende mema. Kuna namba nimeweka hapo. Kama unataka maombi unaweza kunipigia tuombe, na kama uko na hitaji ambayo huwezi ukanena unaweza kuandika kwa ujumbe, naye Mungu amani atakubariki na atakutenda mema. Ukibarikiwa na Mungu katika kusupport injili, unaweza kutoa sadaka katika hiyo namba iko katika skrini yako, na Mungu amani atakutenda mema na atakubariki kwa wema wako. Mungu akubariki, Mungu awatende mema kwa kujitoa kusikia injili. Mungu wa amani akawafanikishe. Mbarikiwe sana sana sana.